Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika halaka yetu ya leo, Mwenyezi Mungu akituafikia, tutakuwa tukihatimisha kumzungumza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, ili baadaye kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumzungumze mama yetu mwingine ambaye ni Mama Hafsa bint Umar radhiallahu ta'ala anha. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo katika halaka hii itakuwa tukimzungumza Mama Aisha baada wafati Rasulillah. Mama Aisha baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwaje na alifanya nini? Mambo gani muhimu yaliyotokea kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha baada ya kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq kuchaguliwa kwamba yeye ndiye khalifa wa Waislamu, Mama Aisha alilazimiana na nyumba yake, akawa hatoki kwenda nje, kama ambavyo wakeze Mtume wengine walikuwa wamelazimiana na majumba yao wala hawajishughulishi na kutoka nje. Wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja walikutana kujadiliana, mbona hatupewi urathi wetu? Maanake tumefiliwa na mume, lazima tupate urathi wetu, mbona hatupati urathi wetu? Mama wakataka kutuma mmoja wao, wakataka kutuma mtu ende kwa Sayyiduna Abu Bakrin waulizie kuhusu urathi wao, lakini Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akawakataza, akawaambia, mumesahau kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema, nahnu maashira al-anbiyai la nurathu ma taraknahu fahuwa sadaqa, sisi mitumi haturithiwi tukiatacho huwa ni sadaqa kwa Waislamu. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, khilafa ya Sayyiduna Abu Bakr haikuwa ndefu. Sayyiduna Abu Bakr alitawali takriban miaka miwili na miezi mitatu, Mwenyezi Mungu akamkhitari miaka miwili miezi mitatu na siku 10. Mwenyezi Mungu akamkhitari Sayyiduna Abu Bakr, na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ndiye aliyesimamia na kutawalia kumuuguza babake mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari babake. Hata wanasema katika vitabu, wanasema wakati alipomwona babake yuko katika hali ile ya manaki mambo yamembana na huyu yuenda huyu, Mama Aisha alikuwa akizungumza akisema, la amruka ma yughni tharau anil fata idha hashrajat yawman wa dhaqa biha sadru. Sayyiduna Abu Bakr akamkataza akamwambia, la, usizungumze mashairi mbele yangu, soma Qur'ani. Akamwambia soma ile aya, wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Mama Aisha akarejelea tena akasoma abiyati za Sayyiduna Abu Talib, wa abyadu yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu liyatama ismatun lilaramili yaludhu bihi lhullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadhili. Sayyiduna Abu Bakri akamwambia, dhaka Rasulullah, huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hizo sifa siyo zangu mimi. Sayyiduna Abu Bakr alihusia kwamba akifa azikwe katika chumba cha Mama Aisha jirani ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akazikwa kama namna alivyotaka Sayyiduna Abu Bakr. Baada ya kifo cha Sayyiduna Abu Bakr, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliendeleza maisha yake nyumbani kwake kueneza dini na kutoa fatwa na kuwasomesha wale ambao waliokuwa wakihitajia kusomeshwa. Khilafa ni ya nani wakati huo? Ni ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar alitawali takriban miaka 12, miaka 11 na miezi kadhaa. Alipodungwa na Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi, kama tarikhi inavyozungumza, na alimdunga chini ya kitovu na kwenye kitovu pia alimdunga takriban mara 6. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akaletewa maziwa na tabibu. Alipokunwa yale maziwa, yale maziwa yakatoka vile vile alivyokuweko, yakatoka hii sehemu ya kitovu hii. Tabibu akamwambia, huna njia ya kupona, ausi ya amira almu'minin, usia amira almu'minin. Katika mambo aliyoyahusia Sayyiduna Umar, alimuita mwanawe Abdullah akamwambia, nenda kwa Mama Aisha umuombe nikifa na mimi nizikwe katika chumba cha Mama Aisha. Abdullah ibn Umar akaenda akamwambia Mama Aisha, akamwambia, hii nafasi ya tatu nilikuwa nimejiwekea mimi niwe nimezikwa, amezikwa Mtumi, mume wangu, babangu, kisha nimezikwa mimi, lakini maadamu Umar ameiomba hii nafasi, la uthirannahu alyawma ala nafsi, hii nafasi leo nitamwatia yeye hata kama mimi nitaikosa. Abdullah ibn Umar akarudi nyumbani akamwambia babake Sayyiduna Umar, akamwambia, na nitakapokufa nendeni na jeneza yangu mpaka kwenye chumba cha Mama Aisha, lakini msinizike mpaka umuombe tena ruhusa. Je, ni ruhusa tuingie tumzike? Akiwambia ruhusa ingieni mumzike ni sawa, akikataa nendeni mukanizike Baqii kama walivyozikwa watu wengine. Na alhamdulillah, walipofika wakaomba ruhusa, wakaruhusiwa. Sayyiduna Umar akazikwa katika chumba cha Mama Aisha. Ikawa ile miezi mitatu ambao ni bora ya watu wa ardhini watatu watazikwa katika chumba cha Mama Aisha, ikawa ni Mtumi na Sayyiduna Abu Bakrin na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Akatawali Sayyiduna Uthman ibn Affan. Mama Aisha bado akaendeleza ile ile kazi yake ya kusomesha na kutoa fatwa kama namna ilivyokuwa. Katika khilafa Sayyiduna Uthman, kilichoongezeka ni kwamba Sayyiduna Uthman ibn Affan aliwaruhusu wakeze Mtume kwenda kuhiji, na yeye Sayyiduna Uthman ibn Affan akenda akahiji na wakeze Mtume, ingawaji kiongozi wa msafara alikuwa ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, yeye ndiye aliyekuwa mbele ya ule msafara, lakini Mtume aliwatukua wakeze Mtume wote akenda akahiji nao, isipokuwa Mama Sauda na Mama Zainab bintu Jahshin, wao hawakwenda kuhiji kwa sababu msimamo wao ni kwamba Mtume aliwaambia katika Hijjatul Wadai, kama tulivyotangulia tukimweleza Mama Sauda, ni kwamba Mtume aliwaambia baada ya hija hii, Hijjatul Wadai, nyinyi hamuna tena kuhiji. Kwa hivyo hawa wakeze Mtume wawili, Mama Sauda na Mama Zainab, hawakwenda kuhiji. Ama wakeze Mtume waliobakia, Sayyiduna Uthman ibn Affan alitoka na wao wakenda wakahiji mpaka mwisho wakarudi Madina. Sayyiduna Uthman alitawali takriban miaka 12 na miezi ya kuhesabu. Sayyiduna Uthman ibn Affan aliuliwa na wale thuwar kutoka Misri, Basra, Kufa, watu ambao walikuwa ni watu wa fitna wakiongozwa na Abdullahi ibn Saba il-Yahudi. Huyu bwana alikuwa ni Yahudi aliyesilimu akaukumbatia Uislamu, akatia fitna mpaka ikawa ndiyo sababu ya maktalu Uthman, kuuliwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Aliuliwa na nani? Aliuliwa na wale thuwar, kwa kiswa kirefu chenye kuhuzunisha, chenye mazingatio, chenye mambo mengi. Hapa si mahali pake kukitaja kiswa kama hiki. Huenda Mwenyezi Mungu akatupa nafasi wakati mwingine tukaja tukakizungumza mahsusi maktal Uthman, fitna iliyokuweko mpaka mwisho, na wale thuwar walikuwa wataka nini, matalibi yao yalikuwa ni yapi mpaka ikapelekea Sayyidina Uthman kuuliwa. Na je, wakati Sayyidina Uthman yuauliwa, maswahaba walikuwa wapi? Kina Sayyidina Ali walikuwa wapi? Abnau sahaba walikuwa wapi? Na vipi aliuliwa Sayyidina Uthman ibn Affan? Kwa ufupi ndugu zangu, baada ya kuuliwa Sayyidina Uthman, na iliswadifu Sayyidina Uthman yuauliwa, ilikuwa ni musimu wa haji. Sayyidina Uthman ameuliwa kipindi cha musimu wa haji, kama naam, aliuliwa tarehe 18 Dhulhijja. Yani watu wamemaliza ibada ya hija wakitayarisha kurudi, huku Sayyidina Uthman ibn Affan ameuliwa. Sayyidina Uthman wakati yuauliwa, Mama Aisha alikuwa amekwenda hija. Wale Mama Aisha alipopata habari kule Makka, na ilikuwa yuarudi, alipopata habari ya kwamba Uthmani ameuliwa, kuna khutba aliitoa, khutba baligha, khutba yasema: innal ghawghaa min ahli al-amsari wa ahli al-miyahi wa abidi ahli al-madina ijtama'u ala hadha ar-rajul al-maqtul dhulman bil amsi wa naqamu alayhi istimala, mpaka mwisho ile khutba ambayo utaiona katika kutubu sira. Akatoa khutba ya kuhusu kwamba Sayyidina Uthman ibn Affan ameuliwa kwa njia ya dhulma, ameuliwa kwa njia ambayo kwamba haifai, na akasema ni lazima atakayetawali khalifa atukue kisasi cha kuwaua katalat Uthman, waliomuua Sayyidina Uthman. Tuache upande huo Mama Aisha. Tumesema Mama Aisha kipindi hicho yuarudi kutoka Makka, na alipoipata habari alitoa khutba kama hii, kuona ya kwamba Sayyidina Uthman ameuliwa kwa njia ya dhulma, na naam, ameuliwa kwa njia ya dhulma. Tuje kwa upande wa pili. Upande wa pili, Madina baada ya kuuliwa Sayyidina Uthman, Madina iliingia mkorogo. Zimamul umur, mambo yalimilikiwa na thuwar, yani wale watu waliokuja kufanya mapinduzi mpaka wakamua Sayyidina Uthman, wao ndio walikuwa wamemiliki yale mambo, lakini walikuwa wakitafuta nani atakayekuwa khalifa. Baada ya nipe nikupe na kuvutana na kushauriana, wakaona hakuna awezaye kulitawalia jambo la khilafa ila ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Wakenda kwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib wakamtaka awe khalifa. Sayyiduna Ali kawa hataki. Lakini ndugu zangu, kama tunavyozungumza kwa ufupi, baada ya nipe nikupe, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akakubali kubeiwa kwamba yeye atakuwa ni khalifa. Mama Aisha hakurudi Madina, bado yuko Makka. Lakini katika waliombei huku Madina, waliombei Sayyidina Ali na waliomsukuma Sayyidina Ali kuwa kiongozi, katika waliomsukuma miongoni mwao ni Talha ibn Ubaidillah, sahaba wa Mtume, na Zubair ibn al-Awwam. Hawa wote ni masahaba watukufu daraja ya mwisho. Mama Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah walipoona kwamba Sayyiduna Ali hachukui kisasi kuwaua waliomuua Uthman, hawa watu wawili wakaamua kuondoka Madina waende Makka, wakakutana na Mama Aisha. Na ndugu zangu, Sayyidina Ali hakukataa kuwatukulia kisasi waliomuua Sayyidina Uthman, lakini Sayyidina Ali hikma yake na busara yake alikuwa yuwataka mambo kwanza yatulie, wale waliomuua Sayyidina Uthman warudi majumbani kwao, warudi mijini kwao, Wa Basra warudi Basra, wa Kufa warudi Kufa, wa Misri warudi Misri. Kisha Sayyidina Ali awashughulikie wakiwa kule kule, kwa sababu watakuwa ni watu mmoja mmoja. Ama kuwatukulia kisasi, na ni watu mamia mamia ya watu ndani ya mji wa Madina. Sayyiduna Ali alikuwa akiona kwamba kulifanya hili ni kuzidi kuchafua ile hali. Lakini kwa ufupi, Sahaba Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah wametoka wakienda Maka. Wakifika kule Maka wakapambana na Mama Aisha, ikawa kauli yao ni moja, lazima Sayyidina Ali awaue kwanza waliomuua Sayyidina Uthman. Na hapa ndipo mahali fitna ilikuwa kubwa sana sana. Fitna, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye ilikuwa ni fitna kubwa kiasi gani. Lakini kwa ufupi, baada ya Sayyidina Ali kutawali kwa miezi minne, Mama Aisha, Talha na Az-Zubair wakatoka hawa waelekea Basra. Hikma ya kwenda Basra nini? Wanasema hikma ya kwenda Basra ni kwenda kuangalia farasi, kuangalia zile ala za kivita kwa ajili ya kutaka kuwachukulia kisasi waliomuua Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali alipopata habari ya kwamba jeshi likiongozwa na Mama Aisha na Sayyidina Talha na Sayyidina Zubair laelekea Basra, Sayyidina Ali naye akafunga jeshi kuelekea huko Basra. Lengo, haya majeshi mawili hayaendi kupigana, lengo ienda kufahamiana. Sayyidina Ali awaeleze kwamba mimi nitachukua kisasi, lakini kwa wakati ambao utakuwa ni munasibu. Yakenda akakutana haya majeshi mawili, na wanasema kabla ya kukutana haya majeshi mawili, jeshi la Mama Aisha lilipita mahali pakiitwa Hauab. Kuna mbwa akawa yuabweka. Mama Aisha akauliza hapa ni wapi? Akaambiwa hapa ni Hauab. Mama Aisha akamwambia la, niacheni niregee. Siku moja Mtume, sisi wakeze sote tulikuwa tumeketi mahali pamoja, Mtume akasema, nani katika nyinyi ambaye atabwekewa na mbwa wa Hauab? Yoyote atakayebwekewa na mbwa wa Hauab aelewe kwamba yuko katika makosa, niateni niregee. Lakini Zubair ibn al-Awwam akashikilia msimamo, wewe waenda, lengo enda kufanya sulhu, hauendi kwa ajili ya vita. Kwa ufupi, Mama Aisha akakinai akaenda. Yakakutana majeshi mawili, watu wakazungumza wakazungumza mpaka itifaki ikakubaliwa, ikawa hakuna tena masala ya vita, na wale katalatu Uthman watachukuliwa kisasi fil waqti almunasib. Lakini wale waliomuua Sayyidina Uthman walikuwa katika jeshi la Sayyidina Ali, baadhi yao, na baadhi yao walikuwa katika jeshi la Mama Aisha. Hawa katalatu Uthman wakakutana kushauriana, wakaambiana, tukitoa nafasi suluhu itimie, hawa watu wakiungana watakaouliwa ni sisi, tufanye namna gani? Wale waliokuwa katika jeshi la Sayyidina Ali wakakubaliana na wale waliokuwa katika jeshi la Mama Aisha, ikifika usiku waanze kurusha vyembe, yani ionekane kwamba watu wa Sayyidina Ali washambulia jeshi la Mama Aisha, na ionekane kwamba jeshi la Mama Aisha lashambulia jeshi la Sayyidina Ali, ili vita visimame, suluhu isisimame. Na ndivyo ilivyokuwa. Vita vikasimama, watu wakapigana, wakauliwa watu mamilioni na malaki katika watu watukufu. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, sasa ikawa vita vimetoka katika saitara yake, yuataka kuvizuia lakini havizuiliki, mpaka kuna bwana alimrusha chembe Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kikamtia jeraha kwenye mkono, kikaitoboa ile haudaj, kwa bakhti kikampata kwenye mkono tu kikamjeruhi. Alharbu a'ma, vita ni kipofu, au alharbu amiyau, vita ni kipofu, vita havioni wala vita havichagui. Ala kulli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akawa ameshiriki katika hili jambo, na hivi vita vikaitwa Maarakatul Jamal. Vimeitwa Maarakatul Jamal, vita vya Aljamal, kwa sababu vilikuwa vikizunguka katika ngamia wa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa ufupi ndugu zangu, Sayyidina Ali akapata ushindi na akamtukuza Mama Aisha upeo wa kumtukuza, akaamrisha aregeshwe Makka hali ya kuwa ni muazzaza mukarrama, akisuhubiana na ndugu yake Muhammad ibn Abi Bakrin, ambapo Muhammad ibn Abi Bakrin alikuwa katika jeshi la Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na Sayyidina Ali akachagua wanawake 40 katika wanawake wa Basra wamsindikize Mama Aisha mpaka afike katika mji wa Makka muazzaza mukarrama, bila ya kuonyeshwa dharau sampuli yoyote. Na huku Sayyidina Ali akiwaambia wale waliokuwa na yeye, innaha la zawjati nabiyikum fi dunya wal akhirah, huyu ni mke wa mtume hapa duniani na kesho akhira. Amma Talha na Sayyiduna Az-Zubair ibn al-Awwam, hawa kwa bahati mbaya walipatwa na mauti, waliuliwa katika vita kama hivi, tukiitakidi ya kwamba waliowaua wamewaua na wao wataingia motoni kwa sababu wamewaua masahaba watukufu wa Bwana Mtume, na wala isije katika fikra kwamba Talha na Az-Zubair walishiriki vita, bal wameuliwa hali ya kuwa waenda zao, wamejaribu kuzuia vita imeshindikana. Wale al-Ghawghau wameleta fujo mpaka vita vapiganwa. Sayyiduna Talha na Sayyiduna Zubair wakaamua waende zao, lakini wakafuatwa na watu kule kule wakawaua. Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam ameuliwa hali ya kuwa yuwaswali haswa, bwana akenda akamkata shingo kule kule, kisha akauchukua upanga akaja nao kwa Sayyidina Ali, amwambia nimemuua adui yako Zubair ibn al-Awwam. Sayyidina Ali akaambia habari gani hii? Mimi nimemsikia Mtume akisema bashir qatil ibn Safiyata binnar, mpe habari yule atakayemuua Zubair ibn al-Awwam, mpe habari kwani mtu wa motoni. Wewe umemuua Zubair kisha uja kuniambia kwamba umeniulia adui yangu. Yani ishara ya kwamba hakukuwa na adawa kati ya masahaba, ilikuwa ni nazwa peke yake ndio ambayo imeingia kutofautisha rai zao, lakini hakukuwa na vita kati yao. Na ndiyo Al-Imam Ahmad ibn Rasalan Ash-Shafi'i katika Matnu Zubadi akatwambia, wama jara baina as-sihabi naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi nuthbitu, yaliyopita kati ya masahaba tuyanyamazieni na tuthibitishe kwamba walijitahidi. Aliyepata falahu ajrani, aliyekosa ana ujira mmoja. Pamoja na haya ndugu zangu, wanazuoni wamekubaliana kwamba katika tukio la Aljamal na katika tukio la Siffin la Sayyidina Ali na Muawiya kwamba Sayyidina Ali alikuwa ndiye mwenye haki, Sayyidina Mama Aisha na jeshi lake walikuwa hawako katika haki, na Mama Aisha alijuta sana baada mawqi'ati Aljamal, alijuta ghaya ya kujuta, mpaka akimwambia ndugu yake Abdullahi, akimwambia mbona hukunizuia kushiriki katika vita vya Aljamal. Sayyid Abdullahi akimwambia Az-Zubair ibn al-Awwami alikushinda nguvu, hata nikizungumza ulikuwa hunielewi, wamwelewa Zubair ibn al-Awwam. Ndugu zangu watukufu Islam, kwa ufupi, Al-Imam Az-Zailai katika kitabu chake Nasbu Raya li Ahadithi al-Hidayah asema ajma'u, wamefanya ijma'i wanazuoni wote, anna Aliyan kana musiban fi qitali ahli al-Jamal, kwamba Sayyidina Ali alikuwa ndiye aliyepata. Kisha akasema Talha, Zubair, Aisha wa mamahum walikuwa wako katika batil. Kisha akasema na katika mawqi'atu Siffin Sayyidina Ali alipata, Muawiya na jeshi lake, Sayyidina Muawiya radhiallahu ta'ala anhu na jeshi lake walikuwa wako katika makosa. Na napendekeza ndugu zangu, nichukue fursa hii, mtu akitaka kuyasoma haya maneno na yasimshawishi akili yake wala yasimharibu moyo wake, basi uzuri asome Al-Awasimu min Al-Qawasim ya Ibn Al-Arabi, asome Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyyah, asome Al-Bidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir, Na asome Asrul Khilafati Rashida, kitabu kilichoandikwa na Ad-Doktor Akram Dhiya Al-Umari. Ukisoma vitabu hivi utaelewa na hutofitinika na yale ambayo kwamba yazungumzwa na wenye kupondoa masala kama haya. Hasa ukisoma kitabu cha Ibn Qutaiba utaona mengi ambayo yatakuharibu moyo, wala hatupendekezi mtu kuyasoma kwa sababu utawadhania vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, baada ya kumalizika vita vya Aljamal, alirudi nyumbani kwake na hakutoka tena nyumbani mpaka mauti yakampata tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa 58. Wengine wasema ni mwaka wa 58, wengine wasema ni mwaka wa 57, wengine wasema ni mwaka wa 59. Akafariki mama yetu Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na aliyemswalia ni Sayyiduna Abu Hurairata radhiallahu ta'ala anhu, na aliswaliwa usiku baada ya salatul witri, na aliyeingia katika kaburi kumzika ni Abdullah ibn Abi Bakr ndugu yake, na Urwa ibn Zubair kadhalika aliingia, na Al-Qasim na Abdullah, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr na Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Bakr na Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr. Hawa wote waliingia katika kaburi yake na alizikwa Baqi'. Mwenyezi Mungu inshallah awe radhi na yeye na sisi atupe baraka zake kumzungumza mama tahara, mama mswafi, mama kama huyu ambaye baraaha Allahu min fawqi sab'i samawat. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri. Tukutane katika halaka nyingine tuanze kumzungumza mke wa Mtume, mke wa nne ambaye ni Mama Hafsa bintu Umar. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.